Biashara hii kwa miaka 9 sasa.
Hizi mukombera nilianza kuuzia mtu ndio, lakini nikagundua ziko na faida kiasi, na faida yenyewe ni kujituma tu ndio upate faida, kujitia moyo.
Alianza biashara hii baada ya kukatiza masomo yake kutokana na ukosefu wa karo. Ili kuhakikisha kuwa anapata wateja wengi, yeye hutangaza biashara yake mwenyewe.
Hataki tusahau wale wazee wa zamani bana. Wanatupea dawa, tunaenda hospitali hadi kula. Ndio dawa ya wale wazee wa kitambo.
Kulingana naye, kuna manufaa chungu nzima.
Inakupa hamu ya kula chakula. Sasa ndio wanaendelea kula, sasa ndio wapata hapa chakula. Wengi wanaamini pia nguvu za kiume hivi, ukiongezea na njugu karanga, simsim, vitu kama hizo.
Hata hivyo, biashara yake inakumbwa na changamoto. Zamani mimea hii ilikuwa inamea kila mahali kwenye vichaka na msitu ya Kakamega, lakini inaonekana kuwa utashi wake umefanya bidhaa hii kuadimika.
Sijapata mtu wa kutoka Kakamega, nasikia tu zilikuanga Kakamega Forest, lakini nasikia ziliisha, zilipungua, haziko. Sasa kuna watu jamaa tulishika wa jamaa wanatuuzia kutoka Uganda na tunakomboa kwa bei tofauti sana.
Mbali na maeneo ya magharibi mwa Kenya, mukombera ilikuwa inapatikana katika maeneo ya kati, ila kwa sasa imekwisha, na dalili ni kuwa mti huu aidha utakuwa historia katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Brenda Wanga, NTV.